Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari za sasa hivi. Kwa majina anaitwa Makoro Saleh Musa, ni project manager kwenye taasisi ya Chuo Life Tanzania. Lengo la press hii ni kuhusiana na project yetu ya National Youth Camp 2020. Kempu hii ni kambi ya vijana, ni ya kitaifa zaidi ambayo itahusisha mikoa yote Tanzania pamoja na bara. Kwenye kempu hii itakuwa ni siku tatu mfululizo. Kwa sababu itaanza kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 12. Ajenda kuu kwenye kempu hii ni kuhusu uzalendo. Cha kwanza kabisa ni uzalendo na taifa na utaifa. Nikimaanisha uzalendo namaanisha vijana kuipenda nchi yao. Unapoipenda nchi yako maana yake unaipenda kwenye nyanja mbalimbali, haijalishi ni upande wa kiuchumi, biashara au utalii. Ajenda nyingine ni kuhusu uongozi na maadili. Pia kuna amani na usawa. Hata hapa pia tupo na amani na usawa, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo kila kitu kwenye nchi au sehemu yoyote bila amani hakuna kitu ambacho kinaenda. Kwa hiyo lengo pia la kempu hii ni kuhusiana na amani na usawa. Pia tutahusisha sana pia na utalii, maliasili na utamaduni. Kwenye kempu hii tutakuwa na mafunzo mbalimbali ambayo yatahusisha malengo haya yote ambayo nimetoka kuyataja hapa, ambayo ni uzalendo na utaifa, uongozi bora na maadili, amani na usawa, utalii na maliasili na utamaduni. Kempu hii kama nilivyotoka kusema awali ni ya siku tatu, lakini ndani ya kempu hii tuko na ushirikiano ambao ni kutoka ZANZIBAR, ambao tutakuwa na ushirikiano wa taasisi ya ZANZIBAR ambayo inaitwa ZAFAC. Pia tuna ushirikiano na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja kwa Mheshimiwa Ayubu Mohamed. Tuko hapa pia na wawakilishi hawa ambao wametoka ZANZIBAR kwa taasisi ya ZAFAC pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Sitaongea sana lakini nitawakaribisha nao wajaribu kuongea kwao ambayo yatahusisha na e-camp.
Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Abdulatif Kadir Musa, ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, lakini pia ni mjumbe wa Mimi na Wewe Foundation. Kama tunavyofahamu, Mimi na Wewe Foundation ni taasisi ambayo ina lengo la kuunganisha vijana, lakini pia kusaidia vijana kuwa na hamu ya uzalendo wa nchi zao. Sambamba na hayo, tuna katika hii project ambayo imeandaliwa leo na wenzetu wa Chuo Life kushirikiana na Mimi na Wewe Foundation na ZAFOP, wamekuja na hii project ya kutembelea katika sehemu za kihistoria na wamechagua ZANZIBAR, na sisi kama Mimi na Wewe Foundation hili kwetu ni swala endelevu. Tumewahi kuwa na project kama hii hapo nyuma ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la ZANZIBAR Biking, na baada ya kuja na hili wazo wenzetu sisi kama Mimi na Wewe Foundation, lakini pia kama ni ofisi ya mkuu wa mkoa, tukahisi sasa ipo sababu na ipo haja ya kuwa kama ni muendelezo wa lile swala letu. Lakini pia kama tunavyoelewa, serikali imekuwa na kauli mbiu, lakini pia ilikuwa ina mipango ya maksudi kuhamasisha wananchi kufuatilia masuala ya utalii wa ndani, na hili kama ni pati moja ya serikali imelibeba kwa mikono miwili, kwa sababu ni moja kati ya zile njia ambazo zitakwenda kutekeleza yale maazimio ya serikali katika utekelezaji wa utalii wa ndani. Tunafahamu kuwa utalii wa ndani unaanza na mimi ama unaanza na wewe, na wenzetu hawa wamechukua hii fursa kukusanya vijana wa Tanzania nzima historia za nchi yao na kujifunza yale mambo ambayo hawawezi kwenda kuyapata darasani. Na katika safari hii sambamba tu si kwamba tu watakwenda kujifunza masuala ya kihistoria, lakini pia watajua utamaduni wa sehemu tofauti kama mwenzangu alivyopita, lakini hata hivyo watakwenda kujua sababu za muungano wetu.
Ama vipi tumeingiliana, lakini pia zipi fursa za ZANZIBAR ambazo hazipatikani Tanzania bara. Kuna fursa ambazo zimeweza kuwa identified. Sasa hivi tunakwenda katika uchumi wa bluu, na ZANZIBAR tumekuwa tunafanya kilimo ambacho wenzetu wenye fursa za bahari inaonekana upande wa Tanzania bara zina elimu finyu, ikiwemo kama uzalishaji wa uvuvi wa mwani, lakini pia uvuvi wa majongoo, uvuvi wa crab na lobster ambao ni kaa pamoja na kamba na vingine vingi. Hivi watakwenda kuviona, na katika safari yetu hii tunatarajia wenzetu watakuja kutembelea mikoa mitatu ya ZANZIBAR ambayo ni mkoa wa Mjini Magharibi, tunatarajia kuwa na kempu. Tukimaliza hapo tutakuwa tuna mkoa wa Kusini ambao tunatarajia kuwa na kempu, lakini pia tutakuwa tuna mkoa wa Kaskazini ambao tutakuwa tuna kempu. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wenzangu, tushiriki katika swala hili, kwa sababu tukiliangalia kiuhalisia wake si jambo ambalo taasisi zilikaa chini zikawa zina lengo la kupata faida.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Chiku Maruzuku Ali, ni mwenyekiti wa ZAFAC. ZAFAC ni jumuiya ya kupambana na vitendo vya uzalishaji ZANZIBAR ambayo ipo inafanya kazi zake ZANZIBAR, na jumuiya yetu inadili na kufuatilia matukio mbalimbali ya ambayo yanatokea ya ZANZIBAR, reach mbalimbali, kutoa elimu kwa watoto na wanafunzi mbalimbali wa chuo na katika jamii yetu. Nitazungumzia kwenye ushiriki wa taasisi zote hizi tatu ambazo tupo, taasisi ya Mimi na Wewe pamoja na taasisi ya Chuo Life pamoja na ZAFAC. ZAFAC kama ZAFAC tumejikita kuungana pamoja na Chuo Life na taasisi ya Mimi na Wewe na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuweka jambo letu la National Youth Camp katika usawa zaidi, kwamba kama ZAFAC tutahusiana na utoaji wa elimu mbalimbali na pia tutazungumzia kwa vijana. Kwa vijana watapokuja ZANZIBAR basi wapate elimu ya kutosha juu ya uzalishaji pia, kwamba tutaweka usawa. Pia tutazungumzia pia kwenye hulka zetu kama Wazanzibari, kwamba Wazanzibari kuna hulka na thilka ambazo zilizojijenga ndani ya mji wetu, kwamba okay, kuna mambo ya historia ambayo walifanya babu zetu. Nafikiri tutaenda kutembelea kwenye vituo mbalimbali na miji mitatu, mikoa mitatu ambayo tutatembelea. Kwanza kusini Unguja, pia kuna hulka zake na silka zake sehemu husika, lakini pia tukizungumzia kwenye upande wa kaskazini, pia mkoa wa kaskazini pia kuna hulka zake na silka zake. Tukizungumzia mjini pia kuna hulka zake na silka zake. Pia kutakuwa kuna lahaja mbalimbali. Pia tunaomba vijana waje wachangamkie fursa hii kwamba tunawakaribisha. National Youth Camp ni taasisi ambayo ni jambo ambalo linahusisha vijana wote ambao walikuwepo katika jamii yetu na Tanzania kwa ujumla. Tunakaribisha ZANZIBAR, mazingira tumeweka mazuri ya kutosha. Kwa hiyo vijana kama vijana wanatakiwa waje wajifunze ZANZIBAR katika uzalendo wa nchi yao, kujenga amani ya nchi yao, usawa wa nchi yao, pia kutengeneza historia na utalii wa nchi wa ndani, kujenga kutoa mazumuni mazima ya utaifa. Asante.
Kwa majina naitwa Moses Kashangaki, mimi ni katibu wa taasisi ya Chuo Life Tanzania ambao ndo waandaaji wa hii taifa ya vijana. Kama wazungumzaji waliopita au waliotangulia walivyozungumza kuhusiana na hii kambi, kambi yetu itakuwa ni ya siku tatu. Tutaanza tarehe 4 mwezi wa 12 hadi tarehe 6 mwezi wa 12. Namna ya kushiriki hii kambi, unajua sasa hivi tumeweka au sasa hivi tupo katika mtindo wa teknolojia zaidi. Kwa hiyo kuna linki ambayo tumeitengeneza. Sasa hiyo linki jinsi ya kuipata ili uweze kujisajili kushiriki katika hii kambi inapatikana kupitia social media zetu. Social media yetu tunapatikana Instagram, inaitwa Chuo Life Tanzania, yani Chuo Life _Tanzania.
Alafu utakapoingia kwenye hiyo peji, ukiingia kwenye bio utaiona hiyo linki na moja kwa moja itakupeleka na kuweza kujisajili. Gharama zake kama walivyotangulia na kazia tu, gharama ni shilingi 99,000 tu kwa upande wa Tanzania bara. Lakini tukija kwa upande ambao wako ZANZIBAR kule, wenyewe watalipa shilingi 50,000. Basi nichukue fursa hii kuwakaribisha vijana wote, kuwaambia kwamba hii ni kambi yetu sote. Karibuni sana tuweze kujifunza pamoja. Asante.
Habari za saizi, kwa majina naitwa Diana Nyange, ni mwenyekiti msaidizi la chuo cha usafirishaji. Ningependa kuongelea kuhusu hii camp ambayo itakufanyikia ZANZIBAR, kwamba vijana tunapaswa kujifunza mambo mbalimbali, ikiwemo pia tunapaswa kujifunza kutalii katika nchi zetu ili itusaidie sisi kutujenga katika kuwa wazalendo. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa vijana wote ambao pia ni wanavyuo na ambao pia sio wanavyuo, maana hii camp ni kwa ajili ya vijana wote ambao ni wanavyuo na ambao sio wanavyuo. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa vijana wote tushiriki kwa wingi, twende tukajifunze, twende tukatalii, maana mafunzo ya kule tutaenda kujifunza kuhusu uongozi, tutaenda kupata fursa mbalimbali kule, tutajifunza mambo mengi. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa vijana wote, tuende kwa wingi, twende tukajifunze. Pia kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zina waface vijana wengi, tukienda kule tutaenda kujifunza jinsi gani ya kwenda kutatua zile changamoto, kwa sababu tutaenda kujifunza kuwa wamoja na ushirikiano. Pia tutaenda kujifunza pia tamaduni za wenzetu kutoka kule ZANZIBAR kwa vijana wenzetu. Kwa hiyo tutajikuta tunapata uelewa mwingi na tunaweza kutatua zile changamoto. Kwa hiyo vijana tunapenda kuambia kuwa msikose, jitahidi sana uhudhurie hii kambi.